So I've got an issue today na simu yangu imepata crack kidogo za kutosha. Unaweza mkaona, ngoja nitoe kwenye cover. Pata crack nyingi. Lakini nafikiria na nimecheki kwa simu yangu hii 14, cover lake inafika mpaka 100,000. Na rafiki yangu nilimuuliza, nafikiri unaweza ukaona hizo crack za kutosha. So unaweza ukaona vizuri za kutosha. Kwa nashindwa kuitumia hivi ikiwa ina cover. Lakini nimefikiria hii inaweza ikawa sehemu nzuri, sehemu moja wapo ya kufanya marketing, sehemu moja ya kufanya marketing. Kwa hiyo nimedesign cover kwenye Photoshop ambayo nitalienda kuiprint kama linakuwa na sticker hivi kama gundi, nitalibandika ambayo litakuwa na jina langu Fundi Ahmed, lakini litakuwa na Twitter handle yangu. Ngoja nikuoneshe hapa Photoshop ambayo nitaitumia kwa kupitia hiyo damage, lakini pia nimebuni namna ambayo naweza nikaitumia hiyo damage kufanya marketing pia. Kwa hiyo mtu unaweza ukaharibikiwa jambo ukafikiri ni limeharibika, lakini kumbe ni njia ya unaweza ukaitumia kufanya marketing. Umeona hii sticker? Hapo kutakuwa kuna jina langu, chini yake kuna handle yangu ya Twitter. Nishamaliza kuidesign hapo. Kwa hapa I'm heading to the kwa printer kwa ajili ya kuprint, then nitaibandika hapa. Kwa stay tuned tuone mpango mzima utakavyokuwa, na simu yangu naamini itabadilika kutoka kwenye hii crack ambayo ukiweka sikioni hata ukiwa unaongea mbele za watu na kuona wewe kama muuni muuni, na baadaye itabadilika na itakuwa nzuri, na pia nitakuwa nafanya marketing pia. Kwa stay tuned, naelekea kwa printer tuone mambo yatakuwaje. Haya. Kitu kimoja kizuri ambacho nilikuwa nataka ku highlight kuhusu kuwa na ukaribu na printer au watu ambao unadili nao nje ya kazi ni kwamba inakusaidia kupunguza matatizo ambayo hayana lazima. Kwa mfano mimi ninawasiliana na printer wangu, tuko vizuri kwenye mitandao, kwenye WhatsApp and everything. Tunajadiliana mara nyingi. Kwa hiyo inanisaidia hata nikitoka kwenda kwenye kuprint, I don't have, yani sina haja ya kubeba laptop yangu, sina haja ya kubeba chochote yani. Nishamtumia file zote kwenye WhatsApp. Kwa hiyo naacha vitu ofisini ambapo ni sehemu salama zaidi, na naenda kwa ajili ya na kwanza sio kuprint, ni kwa ajili tu ya kuchukua kazi yangu, kama kutakuwa na nakutana na watu wa kukata kama itakiwa kukata. Yes. Kwa hiyo ni muhimu kuweka mahusiano mazuri na watu ambao unafanya nao kazi, sio tu kwa kuwa na namba, lakini pia muwe mnaweza ku socialize kiasi kwamba unaweza ukamtumia kazi zako akarekebisha au akakusaidia ukiwa huko ofisini, ili ukienda kwake unaenda tu kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana ku nini. Kwa mfano hapo unaponiona nina simu tu basi na vitu vingine. Kwa hiyo that's it. So here is my phone, kwa nimetoka kubadilisha. Nafikiri unaweza kuona it's something crazy and very new. Huwezi tena kuziona cracks. Lakini hapa kuna brand yangu na jina langu Fundi Ahmed. Chini kuna Twitter handle yangu. It's crazy. Kwa unaweza kuona kwa gharama ndogo unaweza ukajikuta umefanya vitu vingi ambavyo vinaweza kusaidia katika biashara yako.
Lakini yote yalitokana baada ya simu yangu kupasuka pasuka. Kwa mara nyingine kitu chako kuharibika inaweza ikawa ni daraja la wewe kusogelea kitu kingine bora zaidi. Kwa kama utakuwa una simu imeharibika, unatamani nikusaidie kufanya kitu kama hiki, unaweza kunicheki kwa namba zangu za simu hapo unaziona. Karibu sana. Wow, simu yangu ni kama mpya.